Bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu nimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, al-mas'alatu ar-rabi'atu was-thalathun, kullu firqatin tuzakki nafsaha duna ghayriha. Masala ya 34 katika masailu jahiliya, Sheikh anasema watu katika jahilia kila kundi lilikuwa linajisifia lenyewe kinyume na kundi lingine, kama linajisifia katika hali zake nzuri na mambo yake mazuri, kinyume na kusifia makundi mengine hali zake na mambo yake. Anna kula firqatin tad'i annaha an-najiya, ilikuwa katika jahilia kwamba kila kundi linadai kwamba lenyewe ndio lililookoka. Fakdhabahumullahu biqawli hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Thumma bayyana thawaba biqawlihi bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, kwamba yule ambaye aliyetakasa dini yake kwa ajili ya Allah na akasalimika na jambo zima la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni mwenye kufuata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu huyu ndiye aliyeokoka. Min masaili jahiliya, katika sharh يقول الشيخ صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان حفظه الله, katika masaili jahiliya, annahu kullu firqatin minhum, ni kwamba kila kundi miongoni mwa hao watu katika jahiliya, tadai annaha hiya allati ala alhaq, linadai kwamba lenyewe ndio liko kwenye haki, wa anna ghairaha ala albatil, na kwamba lingine lisilokuwa hilo liko kwenye batil. Wa kana hadha fil yahudi wan nasara wa mashabahum, na mambo haya yalikuwa yanapatikana sana kwa Mayahudi na Manasara na wale walioshabihiana nao. Kwa Mayahudi ndio sana walikuwa kila wakati wanajiona wao wako kwenye haki ya kila kitu. Kadhalika pia Manasara walikuwa katika hali hiyo. Waqalu la yadkhul aljannata illa man kana hudan au nasara, imekuja katika sura Al-Baqara 111. Walisema kwamba hatoingia peponi isipokuwa yule aliyekuwa Myahudi au Mnasara. Hasalu alhidayata wa dukhulul janna fil yahudi wan nasara, wakawa wamefunga jambo la uongofu na kuingia peponi kwa Mayahudi na Manasara. Katika hizi saba wameandika jinia, sawa? Dukhul janna kwako ujako katika sharh 33. Nataka tujue hapo kwa nusa hapo janna hadha huwa sahih, lakini sura zenu zimekosea, hata yangu pia. Wa mithluhum alfiraq ad-dalla, na mfano wa hawa Mayahudi na Manasara Ni haya makundi yaliyopotea. Kullu firqatin tad'i annaha hiya allati ala alhaq, kila kundi linadai kwamba lenyewe ndio lipo kwenye haki. Wa anna ghairaha ala albatil, na kwamba lisilokuwa hilo kundi lipo kwenye batil. Wa kullu firqatin tad'i annaha alfirqatu najia, na kila kundi linadai kwamba lenyewe ndio kundi lililookoka. Allati qala fiha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, lenyewe ndilo kundi ambalo Mtume alisema kuhusiana na kundi hilo alayhi salatu wassalam, sataftariku ummati ala 73 firqa, kwamba umma wangu utagawanyika makundi 73, kulluha fi nar, yote yataingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Walakin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alayhi salatu wassalam bayana al-alamata al-fariqa li hadhihi al-firqa an ghayriha, alibainisha alama inayotofautisha kundi hili na lingine kana mengine katika makundi. Hapa kuna kurekebisha. Lamma qalu, pale aliposema man hiya ya Rasulullah, sababu alipomuuliza Mtume ni kundi lipi hilo ewe mjumbe wa Allah? Qala man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndilo ni ile ambalo mimi nipo kwenye kundi hilo, linafanya matendo ambayo nayafanya sasa na anafanya masahaba wangu. Hapa katika nusa hii imekosewa bihadhihi rifqa badala ya firqa. Sawa. Abdurrahman Amr na nusa nyingine unaandika firqa. Walihadha qala jalla wa ala, sababu hii akasema Allah mtukufu, qul hatu burhanakum, yani hatu dalilakum, leteni dalili zenu, ala ma taqulun, juu ya haya ambayo mnayasema, annahu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, ya kwamba hatoingia peponi isipokuwa yule aliyekuwa Myahudi au Nasara. Lianna hadhihi da'wa, sababu haya ni madai. Wa da'wa la tuqbalu illa bidalili, na madai hayakubaliki isipokuwa kwa dalili. Walihadha qala ba'daha, na kwa sababu hiyo Allah akasema baada ya maneno haya katika aya ya 112, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, kwamba yule aliyesalimika na aliyekuwa sawasawa na aliyekuwa katika kundi lililookoka ni kila ambaye aliyesalimisha nafsi yake kwa tauhidi na ikhlas, wa huwa muhsinun, na akawa ni kufuata sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aslama wajhahu lillah, yani akhlasa dinahu lillahi wa salima min ashirk, alitakasa dini yake kwa Allah na akasalimika na ushirikina. Wa muhsinun ay muttabi'un lirrasul sallallahu alaihi wasallam, aliyakuwa ni mwenye kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Faman tawaffara fihi hadhani shartan, yeyote ambaye zitakamilika hizi sharti mbili na kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na kuacha shirki, kufuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu min ahli aljanna, basi huyo ni katika watu wa peponi. Wa man ikhtalla fihi hadhani shartan, na yeyote ambaye zitapungua sharti hizi mbili, au ahadihima, au moja katika hizo mbili, fa huwa min ahli an-nar, huyo ni katika watu wa motoni. Wa in daa annahu min ahli aljanna, hata kama atadai kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Faqauluhu bala man aslam ila akhirih, hadha almanhaj alsalim, sa manhaji hii iliyosalimika, alladhi man kana alayhi sara min alfirqati an-najiya, manhaji hii yeyote atakayefuata manhaji hii atakuwa katika kundi lililookoka.
Manhaji ya tauhid na kuacha shirki na kufuata sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, sababu Mtume alayhi salatu wasallam amesema katika wale watakaokuwa ndani ya firqatun najia ni wale watakaokuwa na yale ninayofanya mimi leo na masahaba zangu. Hadha dhabitun min as-sunnah wal aya dhabitun min al-Quran. Hii ni dhabit katika sunna, man kana ala nahwi ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Hii ni kidhibiti kile cha sunna kwamba ni watu gani na wale ambao watakuwa katika matendo ya Mtume sasa masahaba zake, na ile aya bala man aslama wajhahu lillahi wa muhsin ni dhabit ya katika Qur'an. Faman kana yuridu aljanna, basi yeyote atakayekuwa anataka pepo, falyuslim wajhahu ila Allah wa yatruku shirka, anatakiwa yasalimishe uso wake kwa Allah na aache ushirikina, maana afanye tauhid kisha Allah na afanye ikhlas katika ibada na aache shirki. Wa yuhsina amalahu ala sunna, atengeneze matendo yake kwenye sunna. Tendo anaweza akawa yanafanya ukaona unayafanya uzuri, lakini kama hujafuata sunna kwenye matendo yako, matendo bado hayajatengenea. Wayatajannabu albid'a wal muhdathat, na ajiweke mbali na uzushi na bid'a na uzushi, allati ma anzala Allahu biha min sultan, uzushi na bid'a ambazo Allah hakuteremsha dalili katika bid'a hizo na uzushi huo. Kwa tabia za watu katika jahilia, kila kundi lilikuwa linapenda kujisifia lenyewe duna ghairiha, hata kama dalili na nusus zimeenda tofauti, basi kundi hilo tunaona lenyewe liko juu katika kujipamba na kujisifu. Almasatu alkhamisatu wathalathun, masala ya 35, taqarrubuhum ila Allah bifi'li almuharram. Hawa watu katika jahilia kabla ya Uislamu walikuwa na tabia ya kujikurubisha kwa Allah kwa kutenda mambo ya haramu. Yaani mtu anafanya ibada sawa isiyokuwa ya halali, ambayo hukumu ile ibada ni haramu, kisha yeye anakusudia kujikurubisha kwa Allah kwa ibada ile. Naam. At-ta'abbudu bikashfi al-awrat, katika hayo walikuwa wanamwabudu Allah kwa kuvua nguo, kuacha sehemu za utupu wazi. Kakaulihi, kama alivyosema Allah katika sura Al-A'raf aya 28, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha, walikuwa wakifanya machafu wakiambiwa kwa nini mnafanya uovu huu, wanasema tumewakuta baba zetu wakifanya haya. Wajadna 'alayha aba'ana, tumewakuta baba zetu wakiyafanya haya, wallahu amarna biha, na Allah ndiye aliyetuamrisha kufanya haya. Kwa hiyo anajikurubisha kwa Allah kwa kufanya maovu. Katika sharh anasema Sheikh Saleh Allah mhifadhi, yataabadu ahlul jahiliya bikashfi al-awrati fi at-tawaf, watu katika jahilia walikuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuvua nguo na kuacha sehemu za utupu wazi katika tawafu. Lianna shaytana zayyana lahum, kwa sababu sheitani aliwapambia jambo lao. Kwa kama ndio sahihi, anna man lam yakun min ahli alharam, akawa anawaambia ya kwamba mtu yeyote asiyekuwa katika watu wa hapa Makka, watu wa haram ya Makka, wa jami al-afaq, na kama ametoka maeneo ya mbali, fa innahu la yadkhulu al-haram bi thiyabihi allati jaa biha, hakika hataruhusiwa kuingia haram na nguo zake alizokuja amevaa. Liannahu asa Allah fiha, kwa sababu amekwisha muasi Allah katika nguo hizo. Yani kisha muasi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amevaa hizo nguo.
Yeye hataki kuingia kutubia madhambi yake akiwa amevaa zile nguo chafu ambazo ndani yake zina maasi. Wa in wajada min ahli alharami man yu'tihi thawban liyalbasahu wa yatufa bihi, na akipata katika watu wa haram mtu atakayempa nguo avae na atufu nazo, atafanya hivyo. Wa illa, na kama hakupata, fa innahu yakhla thiyabahu inda hududi alharam, itamlazimu avue nguo zake anapopita kwenye mipaka ya haram. Wa yadkhul uryanan, na haram ataingia akiwa tupu, hana nguo. Tavua zile nguo kisha ingie hivi. Sawa, sema haram yake tunakusudia msikiti wa Maka. Hii hali ndio ilikuwa watu wa jahilia kabla ya Uislamu. Kwa mtu anayetoka huko mbali wanaamini hawezi kuingia mle akiwa na nguo, kwa sababu amefanya madhambi akiwa amevaa zile nguo. Kwa hiyo yeye ana madhambi na nguo zina madhambi. Kwa hiyo hawezi kuingia na dhambi zilizoko sehemu mbili. Aingie na mwili wake ni madhambi ili ziweze kubaki pale, ama nguo aache huko. Kwa hiyo lazima mtu aingie bila nguo. Wazi? Naam. Au ili aingie na nguo inabidi mtu ndani ya haram amwazime nguo zake ili avae zile zake atupe, ili avae ndio aingie kwenye kufanya ibada. Kadha zayyana lahum shaytan hina mafalu hadhihi alfahisha, aliwapambia shetani kufanya uchafu huu. Qalu wajadna alaiha abaana, walisema kwamba tumewakuta baba zetu wakifanya hii ibada. Kama leo sasa hivi watu wanaambiwa wasitambikia, wanasema hivi ndivyo ambavyo tumewakuta baba zetu wanatambikia. Hitima za mfungo tatu ukiwakataa, sema hivi tumewakuta wazee wetu wakifanya hivyo, na mfano wa hayo. Wallahu amarna biha, na Allah ametuamrisha hiyo. Arafa 28. Fanzuru kaifa summiya kashfu al-aura fahisha, angalia ni namna gani kule kuacha sehemu za siri wazi, kitendo hichi kimeitwa ni fahisha, ni uchafu. Kwa ndio kitendo kinachofanya na wengi sasa hivi, na hasa wanawake, lakini hata wanaume. Kama mtu anatembea na pensi, anatembea kifua wazi, sawa. Allah subhanahu wa ta'ala kashful aura ameita ni fahisha, wa hiya matanaha qabhuhu kathiru minan nas fi hadha zaman ya'tabirunahu ruqiyan wa tahadduran. Na kitendo hicho ndio kile kitendo ambacho ni ubaya wa mwisho, tanaha qabhuhu, kwamba ubaya uliofika hadi ya mwisho. Kathiru minan nas, na watu wengi, fi hadha zaman, katika zama hizi, ya'tabirunahu ruqiyan wa tahadduran, wanazingatia kwamba kitendo cha binti kutembea bila nguo au kijana kutembea bila nguo kwamba ni maendeleo, ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni kupanda daraja, na ruqi ni kupanda daraja, tahadhuran na mambo ya mjini. Sawa, mambo ya mjini. Watu wa mjini ni kuvaa vimini, kutembea kichwa wazi, mabega wazi, miguu wazi, hali ya kuwa wanatembea barabarani, sokoni, daladalani na sehemu zingine. Lakini Allah amekiita kitendo hichi ni nini? Ni fahisha. Thumma radda Allahu alaihim biqawli, kisha Allah akawarudi hawa watu kwa neno lake, akawarudi hawa watu kwa neno lake pale aliposema, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, sema hakika Allah haamrishi watu kufanya uchafu, haamrishi watu kufanya uchafu, yani kutembea bila nguo, kutufu bila nguo. Wao wanasema wallahu amarana biha. Sasa wanasema waambie Muhammad, hakika Allah haamrishi watu kufanya uchafu. Ai la yushri'u li ibadihi kashfa al-awrat, Allah haweki kisheria kwa waja wake ya kuweka wazi sehemu za utupu, sehemu za siri. Wa innama Sharaa lahum satraha, lakini Allah aliwawekea sheria ya kusitiri hizo sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana kwa mwanamume na kwa mwanamke. Lima fi dhalika min al-bu'di 'anil fitna, kulingana yale yaliyoko humo katika kujiweka mbali na fitna, kulingana yale yaliyoko humo katika kujiweka mbali na nini? Wa 'inda al-wuqu'i fil jara'imi wa adam, naam, hadha huwa sahih, wa adam al-wuqu'i fil jara'imi al-khuluqiyya, na kuto kuingia katika makosa ya kitabia, sawa, na kuto kuingia katika makosa ya kitabia. Wakad kadhabu ala Allahi wa qalu alayhi bighairi ilm, lakini hawa watu walimkadhibisha Allah na wakamsemea Allah bila ya elimu. Wahtaju bihujjataini batilatayn, na wakawa wametolea hoja hayo wanayosema kwa hoja mbili batil. Ihdahuma afdal min al-ukhra, mojawapo ni batil kuliko nyingine. Sawa, ihdahuma afdal min al-ukhra, moja hoja hizo ni batil kuliko nyingine, ni batil zaidi kuliko nyingine. Al-ula wajadna alaiha abaana, hii ni ya kwanza kwamba kitendo hiki cha kutufu wazi bila nguo tumekikuta kwa wazazi wetu. Wathani a'zamu akhtar, na hoja ya pili ambayo ni kubwa na ni hatari zaidi, kumsingizia Allah. Hilo la kusema wamekuta kwa wazazi wao ni kweli, kumsingizia Allah na kusema wallahu amarana biha. Kadhabu ala Allahi, Allah walimkadhibisha Allah, walimsemea uongo Allah. Faradda alaihim subhanahu biqawli, Allah akawarudi tukufu wa kauli yake, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, sema hakika Allah haamrishi mambo machafu. Atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi je, kwa nini mnasema kwa Allah yale msiyojua? Wal qawlu ala Allahi bila ilmi, na kusema kwa Allah bila ya elimu, jarimatun khatiratun jidda, ni kosa la hatari kubwa, ni kosa lenye hatari kubwa, au ni hatari sana. Jarimatun khatiratun, ni jarima, ni kosa khatiratun la hatari, lakini hatari ikiwa hatari kubwa ni afsah zaidi kuliko hatari sana. Thumma bayyana subhanahu ma yanha anhu faqala, kisha Allah akabainisha yale ambayo anayakataza akasema, qul innama harrama rabbi alfawahish ma dhahara minha wa batan, sema Muhammad, hakika Mola wangu ameharamisha mambo machafu ya wazi na yale yaliyojificha. Kaharamisha mambo machafu, mambo ya wazi na yale yaliyojificha. Fawahish jamu fahisha, wa hiya al-ma'siyatu al-mutanahiya fi al-qubh, ni yale madhambi yaliyokuwa yenye ubaya mkubwa. Wa minha kashfu al-aura, miongoni mwa madhambi yenye ubaya mkubwa ya madhambi machafu ni tendo la mtu kuvua nguo, tendo la mtu kuonyesha sehemu za utupu. Ma dhahara minha alaniyata amama an-nas, sawa, akiwa anafanya hivyo mbele za watu. Mabatan ay ma fa'ala al-insanu kufia bainahu wa baina Allah, na yale ambayo anayafanya mja baina yake yeye katika hali ya siri, baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi zote hizo haziruhusiwi kufanyika na mtu. Haruhusiwi mtu kufanya madhambi ya wazi, kama vile haruhusiwi mtu kufanya madhambi ya nini? Ya siri. Qala wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, yani hujja. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, Kama na kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala bila ya dalili, bila ya dalili, yani kwa kutumia hoja ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajazileta. Allahu ma anzala li ahli shirki hujjatan abada, Allah hajashusha kwa washirikina hoja juu ya huo ushirikina wao hata siku moja. Innama anzala alhujjata ala at-tauhid, hakika Allah alishusha hoja kwenye tauhid. Amma shirk fallahu naha an, ama ushirikina Allah aliukataza subhanahu wa ta'ala. Ama tauhidi Allah alishusha dalili zinazoonyesha umuhimu wa kupokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, alqawlu ala Allahi bila ilmin a'zam min ash-shirk. Nasema Sheikh Fauzani kwamba kumsemea Allah uongo bila ya elimu, jambo hili ni kubwa kuliko shirki. Jambo hilo ni kubwa kuliko shirki. Wa min dhalika qawluhum Allahu amarna bikashfi al-awrat. Na katika hayo ni yale maneno yao wanasema kwamba Allah ametuamrisha tuvue nguo, tuache sehemu za utupu wazi. Walyahdhar alladhina yaquluna hadha halalun wa hadha haram bidun dalili min kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Wawe na tahadhari wale ambao wanaosema hili ni halali na hili ni haramu bila ya dalili kutoka kwenye kitabu cha Allah na kutoka kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ila an qala subhanahu wa ta'ala ya bani adama khudhu zinatakum, mpaka aliposema Allah tukufu, enyi wanadamu, khudhu zinatakum ayusuru auratakum, chukueni mapambo yenu na msitiri auratikum, na msitiri sehemu zenu za siri. Inda kulli masjid, yani inda kulli salat, wakati wa kila swala. Wa minha tawaf bil bait, na miongoni mwa nyakati hizo ni ule wakati tunapokwenda kutufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tawafu inahesabika kama sala. Hayana kwa yule ambaye aliingia hajafanya hajasali rak'atayn tahiyatul masjid. Inakuja katika sunna kama tawafu ni kama sala, isipokuwa ndani yake kuna maneno. Yote ya tawafu na sala ndani yake kuna nini? Kuna maneno. Ila tawafu kama sala, sababu haiswahi tawafu bila nini? Bila udhu. Si tawafu bila udhu. Ashahid, mahalu shahidi katika mlango huu, anna ahla aljahiliya, kwamba watu wa jahiliya kabla ya Uislamu, yatakarabuna ila Allah bikashfi al-awrat, walikuwa wanajikurubisha kwa Allah kwa kuvua nguo. Wayaudunahu ibadatan lillah, na kitendo kile walikuwa wanakihesabu kwamba ni kumwabudu Allah. Fahadha min afhashi al-kadhibi waz-zur, sahuni katika uongo mbaya na usingiziaji mbaya. Waliyadhu billah, tunamkinga kwa Allah. Minhu na'khudhu tahrima kashfi al-awrat mutlaqan illa li darura kal-ilaji ad-daruri. Minhu na'khudhu tahrima kashfi al-awrat, tunachukua uharamu wa kuacha sehemu za siri wazi, kuvua nguo, sawa, mutlaqan, moja kwa moja, illa lidharura, isipokuwa illa lidharura, isipokuwa kwa dharura, kalilaji dharuri, kama vile tiba ya dharura. Tiba ya dharura, umetakiwa kufanyia operation, hauwezi kufanyia operation ukiwa umevaa nguo, inabidi sehemu ikiwa ni katika sehemu za siri Sehemu ile ifunuliwe ili waweze kushughulikia. Sawa eh? Unatakiwa kuchomwa sindano. Kama ni sehemu ya siri, basi ile sehemu lazima ifunuliwe ili iweze kuchomwa sindano. Hapa inahesabiwa kama kashfu la aura, lakini inaruhusiwa kwa dharura, ruhusiwa kwa dharura. Au ma baina zawjaini ba'dhuma ma ba'd, au watu wawili, mke na mume, baadhi yao wakiwa wao wenyewe. Wazi? Jambo hili la kuvua nguo linaruhusiwa, wa kashfu la aura, na kuacha sehemu za utupu wazi zifunua, fi ghairi hataini alhalataini, katika hali zisizokuwa hizi mbili ya matibabu na mke na mume, haramun shadidu tahrim, jambo hili ni haramu, tena uharamu mkali sana. Haramu shadidu tahrim, ni haramu tena uharamu mkali, li'annahu yajurru ila alfahisha, sababu jambo hilo linapelekea kwenye uasi na uovu, walwuquu fil jarima, na linapelekea kuingia katika jarima, katika makosa, pelekea kuingia katika makosa, katika madhambi. Washaitan arifa anna al-uriya yajurru ila zina wal liwat, na shaitani alitambua ya kwamba watu kukaa bila nguo kunapelekea kwenye zina na liwat. Walidhalika raghaba an-nasa fi kashfi al-awrat, alipojua hilo akawa amewafanya watu wawe ni wenye kupenda sana kuvua nguo ili waingie katika uzinifu na waingie kwenye mambo ya liwati. Walidhalik wasumia hadha taqadduman, na kwa sababu shetani amewapambia wakalibadilisha hili jina, ili jambo la kutembea bila nguo, wakasema maendeleo wa hadhara, na huu ndio mji mjini, waruqiyun, na kupanda daraja, irtaka fulani min makani ila fulani ila makani fulani. Mtu anatoka kijijini akiwa anajua kuvaa nguo, akija mjini zile nguo zote zilizokuwa anavaa kijijini anavua. Kama sasa ameingia mjini hawezi kuvaa manguo ya kujifunika funika kama anavaa vijijini. Wa nafara min as-satri wal libas al-mutahashim, shaitani akawa amewaondoa watu katika sitra na vazi la heshima. Wazi. Waqala hadha taakhur wa raj'iyya wa taqalidi balia. Sawa, kujistiri na vazi la heshima, kuvaa vazi la heshima, akasema huko ni kuchelewa na kurejea nyuma, na hizi ni mila zilizooza. Ni mila zilizooza, takalidi kama vile tunasema tamaduni zilizo nini, zilizooza balia. Sawa. Wama yuqalu anil hijab al'an, Sheikh anasema na yale maneno ambayo husemwa kunako hijabu sasa hivi, watazhid fi, na kuwaondoa watu kwenye hiyo hijabu, kuweka mbali watu na hijabu, watamassuri min ahlihi, na kuwachezea shere wale wenye kuvaa hijabu, kuwachezea shere, kwa sema wanavaa tu kuficha uso, lakini matendo yao ni maovu, au ndio wezi, au ndio iba mabenki na kadha. Hii kuchezea shere hijabu shay'un ma'rufun fi suhufi wal majallati wal majalis wa ghairi dhalik, ni jambo maarufu lenye kufahamika kwenye magazeti, majarida na vikao mbalimbali na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Na inaelezwa haya, watu waliovaa hijabu ni watu kadha na watu kadha watu kadha.
Walakin hadha la yadhurru ahla al-iman idha tamassaku bidinihim, lakini jambo hili haliwadhuru watu wenye imani watakapokuwa wameshikamana na dini yao. Watapokuwa watu wenye imani wameshikamana na dini yao, jambo hili haliwezi likawadhuru. Watabaki na hifadhi yao, watahifadhi, watajistiri, watavaa mavazi ya Kiislamu, hata kama watakuwa na beza kiasi gani, bado watakuwa wapo chini ya kwenye radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naktafi bihadha, qadru Allahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.